Babu Owino should be ODM party leader. Ni opinion yangu. Najua hiyo opinion yangu inaweza kuwa mbaya kwako, lakini wewe toa yako hapo wa comment section. Wa Kenya, mbona nasema Babu Owino inafaa akuwe ODM party leader? Babu Owino ako na wafuasi wengi sana hapa Kenya, humu nchini, sio Ujaluoni peke yake, sio Nairobi peke yake, Kenya nzima, kila round, kila kona ya Kenya Babu ako na wafuasi. Na mwenye ako na wafuasi wengi sana Kenya nzima ndio anafaa aongoze chama. Wale ambao wako na kipao cha mbele hapo kwa ODM, chama cha ODM, hawana wafuasi, hawana umaarufu. Oburu Odinga, the brother of the late Raila Amolo Odinga, Oburu Odinga alijitangaza yeye ndio party leader wa ODM. Wakenya, chukua Oburu Odinga, enda na yeye Mombasa, umweke pale Kongowea sokoni, bila security, bila gari lake, atembee tu kach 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 mpaka pale katikati ya soko ya Kongowea kule Mombasa. Nani atamjua? Hakuna mwenye atamjua. Chukua Babu Owino, chukua Babu Owino. Babu Owino atembee, aende Mombasa, atembee kach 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 kach, bila gari, bila security, aingie tu katikati ya Kongowea, pap, utasikia manduru hapo, manduru hapo, manduru hapo, manduru hapo. So tusiangalie ubinafsi, tusikue na chuki, tusiwe na wivu. Hii ni siasa, twendeni pole pole. My friend, Mungu akikupatia nafasi ya kuishi humu duniani, hapa duniani, akulinde tu vizuri. My friend, maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni safari ndefu sana. So watu waache kukuwa na mbio. Wengine wameanza kutusi Babu, sijui Babu ni sio Mjaluo, sijui ameoa Mkikuyu. Nikuulize, we Mjaluo mwenzangu, we ni brother, we ni sistangu. Babu amezaliwa Nyalenda. Babu anaongea Kijaluo, mamake ni Mjaluo, babake ni Mjaluo. Eh? Alafu wewe hapo unatuambia Babu sio Mjaluo. Na Babu Owino ndiye ako na wafuasi wengi sana. So watu waache wivu. Wacha turudi kwa John Mbadi. Nani anamjua John Mbadi hapa Nairobi? John Mbadi hata ashuke pale CBD, nani atamjua? CBD Nairobi pale. Nani atamjua? Yeye tusimpeleke Mombasa. Pale pale Nairobi, nani atamjua? Gladys Wanga. Afadhali Gladys Wanga anajulikana. Gladys Wanga afadhali anajulikana. Yeye akishuka pale CBD watu watamjua. Akienda Mombasa watu wachache watamjua. Tusiwe na roho mbaya. Tusiwe na roho mbaya. Huyu Babu Owino sahihi wengine wanamdharau, sijui bado ni mdogo, sijui yeye, sijui amefanya nini. Wacha niwaambie, vile Babu ameoa Mkikuyu, hiyo ndio inaitwa unity.
Kwani what is unity? Si ni kuleta watu pamoja? Babu amesema, aliangalia mbele akasema, mimi niko na future in politics. Hiyo ndo maana alioa Mkikuyu. Wakati atakuwa anasimama president, anataka president. Eh? Unajua Wakikuyu watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanamwangalia mara mbili. Ah! Hakuna mtoto wetu. Ona kitu kaa hiyo. Lakini wewe unatuambia ati si Mjaluo nini nini. Mimi naambia, nataka niambie ODM. Kama mtapatia Babu aongoze hiyo chama, kama hamtampatia Babu ODM aongoze, Babu aachane na ODM after 2027, aende atengeneze chama chake, atengeneze party yake. My friend, watu wengi wataingia kwa Babu Owino, kwa hiyo chama cha Babu Owino, na hiyo chama ndio itakuwa strong humu nchini. Siwezi wadanganya, siwezi wadanganya. So ODM party, viongozi wa ODM, mi wacha niwaongeleshe. Unajua mliambiwa na Sifuna kwa mazishi ya the late Raila Amolo Odinga. Sikizeni wananchi, msikize wananchi. Kama hamtasikiza wananchi, hiyo ODM hiyo itakuwa imeanguka, itaanguka na matako. Itaanguka na matako. Kwa sababu wananchi ndio wanakwanga mobilized. Kama kuna kitu chochote inatakikana, wanakuwa mobilized, wakuje waonekane, ionekane mlikuwa na watu. Na kama mnataka kuendesha ODM na kifua, sisi pia hatuko, tutakuwa tunaangalia tu hivi. Kwa sababu watu wengi washatoka ODM, si ati nini. Watu wengi washatoka ODM. So ODM vile tunaongea saa hii, ODM inataka young Turks. Young Turks. Bila young Turks hakuna mahali ODM inaenda. Hakuna mahali ODM inaenda. Unajua kuna viongozi wengine wa ODM wanaongea na uoga uoga, ni kama wanaogopa wengine hapo kwa ODM. Mtu kama Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi, mbona unakuanga na uoga? Wacha kuongea na uoga. Ongea kama mtu mkubwa. Ambia watu ODM iko hivi na hivi na hivi. Si ati baba alituacha kwa broad based government, sijui nini nini, Oburu Odinga should be declared to become a ODM party leader, nini nini. Hizo ni uoga. Wacha kutuambia mambo za uoga hapa. Sisi tunataka tuende mbele. Kama hamtaki kusikiza watu, hata hiyo ndo maana mimi nilitoka kwa ODM. Na watu wengi walitoka kwa ODM kama mimi. Walitoka. So kwa sababu sisi ni tunachambua siasa, lazima tuguze hiyo ODM kidogo, lazima tuguze ODM. So mi kitu naweza ambia watu wa ODM, viongozi au wafuasi walibaki kwa ODM. Si tulifanya maandamano, hatukuona faida. So wale viongozi walibaki kwa ODM, wafuasi walibaki kwa ODM, viongozi walibaki wako kwa ODM. Mimi nawaambia Babu Owino akuwe party leader. Akishakuwa party leader, afanye kazi karibu na Winnie Odinga, afanye kazi karibu na Gladys Wanga. Hawa watu watatu. Kama mnafikiria ati Babu Owino atapoteza ama ataiba hii party, awekwe na Winnie Odinga, awekwe na Gladys Wanga, wakae watu watatu, wafanye kazi pamoja. Kwa sababu hii vita naona hapa mbele, hiyo ODM vile wameshachaguana, hawatawezana na hiyo vita. Kuna vita nyingine kali hapa ya vijana, hatawezana. So chagueni wale vijana wenzao, mtu kama Babu Owino, Winnie Odinga na Gladys Wanga. Hiyo utaona watu watarudi kwa ODM. Lakini bila hiyo, no. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, niko hapa kwa TikTok. Kama mara yako ya kwanza kuangalia hii TikTok account yangu, follow. Niko na YouTube channel. YouTube channel yangu inaitwa Jahome Jahome TV. Ukifika pale kwa YouTube channel, subscribe, comment, like, then share. Thank you.